Vizingiti vya fikra. Mchakato wa kusafiri pamoja kama jumuiya ya waumini haitakuwa na maana kama hatutabadili fikra zetu, majivuno, ajenda binafsi na kujitetea. Ni rahisi kuufanya mchakato wa sinodi kuwa ni kitu cha kawaida au kwa watu kuleta orodha ya mahitaji, jinsi gani kanisa linahitaji kubadilika. Mwili wa Kristo una vidonda vya dhambi zetu binafsi na zile za itifaki. Kila mmoja anaingia katika mchakato huu akiwa ameumizwa kwa namna moja au nyingine na itifaki za kanisa au wanajumuiya wengine. Sakramenti ya upatanisho na mchakato wa sinodi vinatupa nafasi ya kuponywa na kujipatanisha na wenzetu na ulimwengu mzima. Hatutaweza kuchukulia mchakato wa sinodi kama watoa maudhui kwenye televisheni wakitoa mawazo yao juu ya mada mbalimbali, bali tunahitaji kuombeana, kusikilizana, kuzingatia furaha na huzuni, machungu na matumaini ya kila mmoja wetu. Katika yote tunahitaji kung'amua Roho Mtakatifu anapotuongoza.